Tuanze na mzungu.
Mzungu.
Mzungu bwana akikaa anapokula.
Eh. Eh.
Mzungu anapokula sahani iko hapa, matunda yako pale, ugali uko pale, huku anauma, huku ana kijiko.
Ndio. Ndio. Ehe.
Anajali afya.
Anajali afya yake.
Afya yake. Kwa sababu unajua mikono unashika sehemu nyingi sana unajua.
Ndio. Si unajua afya ndio kila kitu.
Unajua mzungu anajua ukashika uma, kwa anapiga taratibu. Anakula mzungu hapo.
Habari, natumaini wote mko salama. Ni mimi nesi wenu Laura Lawrence. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki cha Afya Comedy muweze kupata burudani pamoja na elimu ya afya. Nawakaribisha ndugu zako, ndugu zetu, wazee wa kituko.
Okay, thank you, thank you sana. Thank you. No. Okay, thank you, thank you. Tumrudi tena kwa mara nyingine.
Thank you very much.
Ya, yani asanteni sana.
Thank you, we are go together for this time
Ya, yani kwanza tuwashukuru sana wananchi.
sana.
Mmetupokea vizuri, tumeona message nyingi, simu nyingi.
Mimi nimeona simu nyingi zikiita.
Umeona? Zikiita sasa tupo leo, tupo.
Ndio.
Wiki ijayo tena tupo. Wiki inayokuja tupo.
Tupo
Yaani tupo sana mpaka mseme basi. Yaani tupo.
mpaka wenyewe watuchoke.
Sasa tuchoke nataka tunajitahidi kung'ang'ania.
Na hawezi kutuchoka. Alafu kikubwa ndugu yangu, tunachowapenda kuambia
Ndio.
Watanzania tuhamasike sana kwenye masuala ya chanjo.
Wewe kweli unajua ungesema sana ungekuwa nesi.
Ona nionaje mimi?
Unaonekana.
Niko vizuri? Mimi si basi tu.
Ngoja bwana yuko sahihi sana jamaa Tanzania, ukisikia neno chanjo tukimbilie. Unaona serikali haijui kukosea unajua.
Tukimbilie chanjo jamani. Serikali haijawahi kukosea.
Na serikali wakisema wakikataza kitu tuwe makini. Tusifanye.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo jamani chanjo ni muhimu sana. Ukisikia chanjo kimbia. Na kitu kingine jamani, hapa tunajua mbele kuna nini hapa? Kuna uchaguzi wa serikali za mtaa.
Mbele kuna uchaguzi.
Watu tujitokeze daftari la kudumu, tukajiandikishe, ni yako yako mwenyewe. Sasa unamgomea nani? Kama kufeli umefeli, umemwambia usome umegoma. Sasa hivi unaona maisha magumu.
Bado unamkomoa mwalimu.
Unamkomoa mwalimu eti. Mwalimu mnoko kishenzi, mnoko.
Mwalimu mnoko.
Sasa hivi mwalimu ana mshahara wake.
Mwalimu ana mshahara wake.
Unaona? Sasa jamani, daftari la kudumu muhimu, nenda kajiandikishe ili uwe hata siku ya kupiga kura unaenda pale upate shida. Unapiga kura kwa haki yako mwenyewe, mchague kiongozi wako mwenyewe, kiongozi wa kwako, maisha ya kwako. Sasa eti unagoma, unajigomea maisha yako.
Si ndio?
Watu sende kupiga kura, unamkomesha nani sasa?
Si unajikomesha mwenyewe. Alafu mwisho wa siku ndo mtu huyo huyo unamwambia haya kazi hapa umepata, lete kitambulisho, hana.
Hana.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
E bwana, yote 9 10 Afya Comedy.
Yeah.
Tupo hapa kwa ajili ya Afya Comedy.
Ndio.
Tunachowataka Watanzania mcheke, mfurahi.
Yes, yes, muenjoy.
Tunapenda tuendelee kuwa na afya nzuri na usafi ndo kila kitu.
So ila sasa sikiliza. Wewe siku zote unakurupuka. Kuna wengine leo ndio leo siku wanaangalia kipindi leo. Unaitwa nani?
Mimi jina langu dogo na fupi sana.
We.
Ukishindwa ukalili uzembe wako.
Ndio.
Naitwa Lwatani Ostazi Majambo, mzee wa ng'ambo, ukipenda njoo ng'ambo. Karibu kwetu Mgambo.
Na mimi bwana maarufu Mr.
Nani jina lako?
Bembeleza Gentleman, mwanaume asiyekuwa na michepuko duniani na sijawahi kufanya hata siku moja mazoezi.
Nini? Wewe unanichanganya ukisemaga hujawahi kufanya.
Mazoezi yanaumiza sana, mazoezi. Mambo mengine unafanya tu.
Ndio.
Unafanya sana yale.
Sana.
Asubuhi lazima ufanye, kila unafanya muda wote.
Muda wote unafanya. Kwa sababu kama kweli umekamilika kuitwa mwanadamu, lazima ufanye.
Lazima ufanye. Sasa inakuitwa mwanaume, lazima ufanye. Usipofanya ni kosa la jinai. Lazima ufanye kila siku, kila saa kama mimi nafanya hapa.
Ndio. Lakini ibada.
Ibada jamani. Ibada Mungu ndio kila kitu.
Tukumbuke jamani, ukiamka asubuhi unamuomba Mungu, mchana unamuomba Mungu, jioni unamuomba Mungu, kabla ya kulala muombe Mungu.
Mungu. Mungu. Mungu. Mungu. Na kutaka kufanikiwa muombe Mungu.
Ndio, kila kitu yani kwenye maisha yetu tumuombe Mungu.
Sasa si ndio juzi mzee ni mwana maajabu. Kumbe wewe nani anamuombaga Mungu?
Ndio. Wewe ulikuwa hujui?
Kabisa Mwenyezi Mungu sasa mimi naenda kuiba, nisaidie nisikamatwe. Sasa nianze naye nini?
Bwana.
Sasa mtu anapiga dua tu ni naomba Mungu nisaidie naenda kuiba nisikamatwe. Nitoke salama, nipige mshindo niende nikanywe bia. Alafu kaongeza na bia juu.
Nabii ya juu. Huyo mwizi anaonekana mwizi wa international.
Yani mwizi hodari muamini Mungu. Ila sasa nataka niongee kitu kimoja.
Ndio ndugu yangu. Kitu gani?
Hivi bahati mbaya itokee, yani mambo yamebadilika, dunia imebadilika sasa. Tunachofanya sisi wafanye wanyama.
Itakuwa noma.
Mimi nafikiria si tunavyowachinja ng'ombe kila siku, nasikia mabucha yanajaa. Sasa ng'ombe nayo ibadilike sasa. Ng'ombe nayo sasa sisi tunabadilika, tunaanza kuwala watu. Sasa hivi ng'ombe analiwa, matangazo hakuna.
Hakuna kabisa.
Usikii ng'ombe watano wamekufa, wamechinjwa hapo Vingunguti ng'ombe 400 hakuna.
Hakuna matangazo hayo.
Lakini ng'ombe amfukuze mtu, ng'ombe mmoja mtoenduke, magazeti kesho.
Yashapita na wakati.
Ng'ombe kichaa yule, ng'ombe nini, ng'ombe anaofikiri na wanadamu wale. Nasikia maumivu.
Hey.
Acha maisha ya Ulaya.
Maisha magumu sana ndugu yangu haya.
Maisha Ila sasa
Ehe.
Simba na Yanga mimi siwaelewi.
Kwa nini waelewe?
Siwaelewi.
Unajua mimi naikubali sana Simba.
Shaanza ujinga sasa.
Mimi naikubali sana Simba.
Kwa lipi unachokubali Simba?
Simba. Simba imekamilika.
Imekamilika nini sasa?
Simba ina watu.
Sasa kwani Yanga kuna mawe?
Yanga. Yanga ile wazee wazee kibao. Wewe uone wazee wale.
Wazee wale.
Sasa je?
Wazee 50.
Hayo yashapita.
Wazee 2.
Hayo yashapita.
Wazee 1.
Sasa hivi tukutane tena mpya.
Lini tena?
Tarehe 28 hapo.
Mla tarehe 19.
Sio.
Mla leo, mla kesho kwa nini? Watu anaamka leo ndio mjanja.
Kwa hiyo mnatamba.
Si ndio wakati wetu? Sasa kiongozi anaitwa try again.
Maana yake?
Jaribu tena.
Kwa kila mwaka tutakuwa tunajaribu.
Mnajaribu tu. Poleni. Viongozi majina yanachangia. Sasa matatizo.
Kwa kuna timu za kushangilia lakini sio Simba.
Sasa angalieni kule kiongozi engineer. Unajua maana engineer? Engineer kwanza kila kitu majengo anapima yeye. Sasa utajenga bila engineer?
Engineer wewe. Huwezi kujenga. Ila wewe ndugu yangu una akili wewe.
We msomi.
Una akili wewe.
Kwanza mimi sijasomea hapa.
Wewe una akili?
Mimi sijasomea hapa.
Umesomea wapi?
Nimesomea Marekani, California miaka 8.
Ehe.
Nimesoma biology miaka 2, physics miaka 3.
Ndio.
Nikasoma form 1 mpaka 6.
Ndio.
Nilipofika 4 shule nimeacha.
Kwa nini?
Nimekuta kibao kimeandikwa I very glad to meet you.
Maana yake na kweli sio nakurupuka tu, malaika wanakurudisha.
La ya kufa ugue muda mrefu. Na nimesoma lugha zangu 5.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
English, Kizungu, Kiingereza, English boarding, language.
Asa language na English board ndo nini?
Si ndio lugha? Wewe mwenyewe wewe umesomea wapi?
Mimi niko vizuri mwenzio.
Wewe masiala wewe.
Mimi nimesomea chini ya mwembe.
Chini ya mwembe? Ah, masiala.
Kidondoka embe kengele ya kipindi.
Ndio.
Akidondoka nyoka off time, kinyesha mvua likizo.
Ndio.
Ndio maana niko vizuri mwenzio.
Kwa akili zima. Uko vizuri unaonekana.
Yaani mimi zimesali na hau hakuna kinachonipita.
Ah, masiala wewe. Basi nakupa hesabu nijue kama akili imo.
Uliza.
Na maandazi matatu nimekula moja, yabaki mangapi?
Ukinipa na mchuzi alibaki hata moja.
Hapa nina mtu kweli?
Zimo.
Hapa mtu si nakupa science.
Zimo.
Kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya nini?
Jamii ya meli. Vyote si vyombo vya usafiri vile baharini.
Hii kweli zimu akili.
Zimo.
Mwanamke mpaka wanja.
Anajiandaa kwenda kuuza mama ntilie.
Usipoziba ufa.
Watoto watakuchungulia, wachelewe kusema kideo.
Ah, we akili hamna.
Zimo.
Bora mimi kidogo afadhali.
We zimo.
Ah, mimi afadhali.
We zimo.
Zimo.
Asiyesikia la mkuu.
Atasikia la mdogo wake.
La mgambo likilia.
La polisi liko likizo.
We zimo kweli.
Ah, zimekamilika.
Aliyekuwa juu
Anapunga upepo, chini kuna joto.
shemeji yako. Nakupa maswali matatu ya mwisho yenye akili, ujibu vizuri.
Yenye maana. Yawe mazuri. Najibu.
Barabara vumbi kwa Kiingereza inaitwa rough road. Je, barabara lami maana yake?
Faulo Lodi. Kamuuliza Aziz Ki ananyoosha.
Afu hapa habari za Aziz Ki hamna.
Ah, nimesahau.
Tupo kwenye kipindi.
Haina shida yako kwenye kipindi.
Tutachezea makofi sasa hivi.
Hamna. Yaani nimeuliza tu. Uko kwenye kipindi hapa. Kula kuna kanuni. Kula kuna kanuni.
Kula.
Sio unakula kula tu.
Wewe hutaki kula kula tu. Muda wote unakula tu.
Unakula kula. Unajua siku kwambia unajua hawa sisi wa Afrika tuna ulaji wetu, wazungu wana ulaji wao, Wahindi wana ulaji wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Afu anapokula mtu anatoa na vitendo vyake.
Ah? Kwa hiyo unataka kutuoneshe mtu anapokula na vitendo. Tuoneshe.
Tuanze na mzungu.
Mzungu.
Mzungu bwana akikaa anapokula Mzungu anapoka sahani iko hapa, vitu matunda yako pale, ugali uko pale, huku anauma, huku ana kijiko, anajali afya.
Ndio. Ndio. Ehe. Anajali afya yake.
Afya yake. Kwa sababu unajua mikono unashika sehemu nyingi sana unajua.
Ndio. Si unajua afya ndio kila kitu.
Unajua mzungu anajua ukashika uma, kwa anapiga taratibu. Anakula mzungu hapo. Nashiba vizuri sasa.
Huyo mzungu huyo.
Huyo mzungu.
Ehe.
Mwarabu naye anapokula Mwarabu, ananawa mikono yake vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Safi na maji tiririka, kanawa vizuri, kanawa kamaliza. Piga msosi safi punga.
Ndio.
Na akai kwenye kiti.
Wapi?
Chini kabisa anakunja na nne. Anapiga mpunga vizuri unaenda.
Ah. Huyo Mwarabu.
Huyo Mwarabu huyo.
Tumemaliza Mwarabu.
Mchina vijiti. Ana vijiti vingi vingi hapa. Kamaliza.
Ehe.
Goma kwa mbongo. Kwa mbongo kwanza kunawa anaenda kunawa kule chakula kipo huko.
Bwana. Yaani ananawa Mbagala chakula kipo Masaki.
Chakula kipo Masaki. Afu akifika chakula anakula wima. Akai chini kutaka akapiga mswala kaka piga yuko wima yaani yuko kwenye chakula anakula ukutasikia huko ana simu na ngana simu. Sasa kula gani? Kula kistarehe.
Hicho sio huko sio kula.
Wabongo hao.
Hawa bongo wanaharibu sana chakula.
Sasa kwenye simu ndio kabisa. Mbongo akipokea simu, we. Mzungu akipokea simu anaweka sikioni ndio, yani unasikia na simu inashikwa na pozi. Sasa nataka nikwambie ushikaji wa simu wa mbongo na mzungu. Mzungu akishika simu, mzungu simu anashika hivi. Hapa.
Taratibu yani.
Taratibu anaweka sikioni, piga mahesabu hivi nini nini, unaona? Mbongo akishika simu. Yaani si hatuelewi. Utasikia anaweka hivi. Sasa unauliza sikio liko huku au?
Shida technology.
Na teknolojia. Utasikia halo vipi mwenzangu? Sasa mbona huku mic iko huku iko hapa. Nataja sasa nywele nazitaja zote.
Ndio.
Nywele zina majina. Unajua nywele zikiwa kichwani hizi.
Zinaitwaje?
Hizi kama zako hizi.
Hizi.
Hiyo toa kofia kwanza kuone. Sasa unafuga rasi afu unakula nyama.
La sisi kula nyama.
Nini kumbe? Bana hizi ni nywele hizi.
Hizi hapa. Hizi.
Nywele. Zikiwa nyeusi kama jamaa zinaitwa nywele.
Ndio.
Lakini aliposokota tu rasta.
Zinaitwaje? Nywele lakini.
Nywele hizi. Nywele zikichakaa mvi.
Zinaitwaje? Lakini nywele.
Nywele.
Ndio.
Nywele hizo.
Wapi?
Nywele hizo.
Wapi ushaanza ujinga?
Si hizi hapa. Hizi zinaitwa nyusi.
Ah. Lakini nywele ndio.
Nywele ndio. Nywele hizo hapa zinaitwa kope.
Wapi? Lakini nywele ndio.
Nywele ndio. Nywele hizo hapa mustache.
Wapi? Okay.
Yeah, mustache wa amigo. Lakini ni nywele.
Lakini nywele wapi?
Nywele hizo kwenye kidevu hapa.
Okay.
Father house.
Ah.
Hizo nywele.
Lakini nywele wapi?
Nywele hizo garden love. Mtoto wa upendo.
Lakini nywele
Nywele. Nywele hizo maeneo ya Manzese.
wapi?
Garden sio kwa nidhamu.
Lakini nywele.
Nywele garden haina mwelekeo. Garden mdaoni nywele zinakuwa za njano. Hizi garden ina matatizo hii.
Lakini nywele
Hizi nywele zaitwa kichaka poli. Nywele za Tandale na Manzese.
ndio.
Nywele hizo miguuni humu.
Wapi?
Naitwa malaika.
Ndio.
Ile hizi ni nywele nazo.
Lakini nywele.
Nywele zote. Sema sasa tunajua majina ya nywele. Mimi mtaalamu natunga vitu vingi.
Umetunga vingi lakini kuna nywele umeziacha.
Hizo achana nazo hizo. Achana nazo hizo. Una akili hana kumbe sio mzima. Umeona mwanzo nilivyokuwa mtunzi eh?
Ah, wewe mtunzi mzuri sana.
Sasa unaona si mtaalamu?
Mimi mtaalamu.
Wewe masiala
Mimi mweziona zile alfabeti zile nimetunga mimi.
wewe. Sasa wiki ijayo hizo.
Sasa hizo wiki ijayo.
Wiki ijayo hizo hapo hizi wiki ijayo.
Kwa sababu zile leo nikizitoa hapa watu watanogewa.
Haya watanogewa haya.
Ila kikubwa tuambie kitu kimoja Watanzania.
Ndio.
Tunaendelea kuwasisitiza Watanzania.
Kweli kweli.
Jamani tukachanje chanjo.
Chanzo kweli chanzo. Chanzo au chanzo?
Chanjo.
Chanzo. Najua chanzo.
Isikupite chanjo au mtoto wako asipitwe na chanjo, kwa sababu sasa hivi afya ndo kila kitu.
Kweli kweli. Kweli.
Kwa hiyo ina maana yani tuendelee kuwa na afya. Ili mradi tuwe na afya, watoto wetu inabidi wapate chanjo na sisi wenyewe Watanzania tuwe na chanjo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu hicho jamani tuwe tufuatilie na tuwe makini sana.
Kweli.
Na kikubwa tunawasisitiza, tunawapenda sana Watanzania. Tunaomba muendelee kunawa maji ya tiririka na sabuni.
Ndio.
Maji yanotiririka na sabuni. Kwa sababu Afya Comedy ndio habari ya mjini.
Kweli kweli kweli. Kweli.
Tunasema Afya Comedy, Afya Comedy.
Habari ya mjini. Bwana, habari ya mjini. Bwana, mimi nawasisitiza jamani, kabla sijawaaga, tukutane wiki ijayo, tupo na mama pia kama alivyosema jamaa ana kitu cha kipya wiki ijayo, lakini ujumbe uko pale pale, kunawa kwanza.
Ndio.
Twende tukajiandikishe, uchaguzi unakuja, usije kalalamika baadaye, mimi maisha magumu, umegoma kwenda kuchagua kiongozi wako, sasa inakuwaje? Nani akuchagulie?
Lazima ukachague kiongozi.
Hivi unavyoenda kuoa mtu anakuolea? Sio enda mwenyewe.
Unaenda kuoa mwenyewe.
Ukioa kwa ajili ya nani? Si kwako mwenyewe.
Ndio.
Sasa nenda kajiandikishe ili uchague wewe mwenyewe, akuchagulii mtu kiongozi, unachagua mwenyewe.
Kiongozi anatoka kwako.
Oh, yes. Anatoka kwa nani?
Kwako.
Kwako. Thank you, wiki ijayo.
Tukutane tena wiki ijayo. Tunasema Afya Comedy, habari ya mjini.
Natumaini wote mmefurahia kipindi hiki na kupata elimu ya afya. Je, unataka wazee wa kituko endelee? Toa maoni yako kupitia namba za simu ambazo ziko hapo chini ya televisheni yako. Kwa heri, tukutane kipindi kijacho wiki ijayo.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.